Tumerudi sasa na hili ni dimba la bara la Ulaya jamani. Jana kama nilivyowaambia visoda vimegeuka. Ni kama Alex ama ni Deo, kuna mmoja alisema hapa hii mechi ya Champions League haitabiriki.
Kwa
Spurs inaweza akapigwa na AC Milan, PSG akapigwa na Bayern, na ndio kilichotokea.
Kilichotokea exactly nilizungumza jana na kwa upande wa AC Milan na Spurs nikasema ni timu ambazo hazieleweki kwa sababu kwenye charting ya msimamo wao hawako sehemu nzuri. Spurs angalau kwa nafasi tano sita za juu za kwenye msimamo wa EPL, lakini AC Milan wamekuwa na msimu mbovu sana chini ya Stefano Pioli ambaye msimu ulioweza kumalizika AC Milan walikuwa mabingwa wa Serie A, lakini ukiangalia idadi ya kikosi chao na idadi ya kikosi cha Spurs, the same quality, ni mfanano wa ubora kuanzia kwenye eneo la goalkeeping mpaka eneo la defending, midfield mpaka striker. Upungufu wa wachezaji baadhi ambao kwa upande wa AC Milan wanakosekana ni chachu pia ya kukosekana kwa ushindi. Jana goli pekee ambao amelifunga AC Milan ambapo mchezo uliweza kumalizika kwa bao 1-0 ilifungwa na Brahim ambaye msimu uliweza kumalizika alikuwa anapangwa, lakini si kwa ukubwa huo kwa sababu ya idadi kubwa ya wachezaji ambao waliweza kusajiliwa na ongezeko la wachezaji chini ya Stefano Pioli ambaye alikuwa anaanzisha kwenye eneo la ushambuliaji.
Hello, good evening, everyone. Welcome to the
Asilimia kubwa alikuwa anamuona Giroud akicheza na kina Stefano Leao na Leao. Kwa hiyo umeona idadi kubwa ya wachezaji ambao na quality ambayo ilikuwa inaanza. Brahim alikuwa anatokea asilimia kubwa kwenye upande wa mabadiliko ya wachezaji kipindi cha pili. Kwa hiyo ubora wa wachezaji wa AC Milan, mchezaji mmoja mmoja, jana nilikuwa naona mikimbio mingi sana ya safari kwa anaifanya.
Na hii ndio mechi ya Spurs na AC Milan.